Tuko na Lavalava ambaye tarehe 15 mwezi wa 8 anaachia albamu yake inayoitwa Time, na tracklist iliyopo ni kwamba nikufahamishe ngoma ambayo ni namba 2, ngoma ya Ningefanyaje, ni ngoma ambayo amemwandikia Yammy TZ, msanii wa zamani wa Nandy the African Princess. Yani usichokijua ama usichokielewa ni kwamba Lavalava amekuwa akimkubali na akimwelewa sana bidada Yammy TZ, na unaambiwa pia kwenye ngoma ya Ningefanyaje inaelezea maisha halisi kwamba ukiachana kwamba anamkubali Yammy TZ, lakini yeye atafanyaje kwa sababu tayari Yammy ameshazama kwa mtu mwingine na Yammy hana mpango naye tena. Yani kiuhalisia ni kwamba ngoma inayoelezea historia ya Lavalava kwa Yammy. Lavalava anamkubali Yammy, alafu Yammy ana mtu wake mwingine na amesha move on na maisha yake mengine. Kwa hiyo yeye Lavalava angefanyaje? Na kwenye tracklist ya hiyo ngoma ama EP ya Mr Love Bite Bite Gang, tracklist ni na ngoma 5, ambayo ngoma ya kwanza ukiachana pia na ile intro ya wanangu, lakini ngoma ya kwanza ni inaitwa Ngekewa, ngoma ya pili Ningefanyaje, ngoma ya tatu ni Asie Asie, na ngoma ya nne ni Kiss Me, ngoma ya tano ni VIP featuring Billnass. Lakini kwa uhalisia ni kwa producer ambao wameweza kuhusika ni DJ Awakening, Mafeeling Pro, Male pamoja pia na Pablo, bila kumsahau pia Gopa Beat. Umeona, ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuhusika kwenye upande wa utengenezaji wa EP ya Mr Love Bite. Lakini issue ni kwamba Lavalava anamkubali Yammy kindiki ndiki, yani hakuna mwanadada ambaye hivi sasa amekuwa akimchanganya Lavalava kama Yammy. Lakini sasa tayari Yammy za chini ni kwamba ana mtu wake na ana sponsor wake ambaye anaishi naye. Sasa unafikiri Lavalava angefanyaje? Ama wewe ungekuwa Lavalava ungefanyaje? Yammy kama hivyo unampenda, alafu Yammy ana sponsor wake, wewe ungefanyaje? Cha msingi tukutane kwenye upande wa